Mheshimiwa, karibu.
Asanteni. Father in charge wa Ichuni Parish, na pongezi sana waumini kwa kutimiza mwaka wa pili tangu mpatiwe mamlaka zaidi. Sisi tumekuja kuwapongeza na pia kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mbiamuri, Mbiamuri naendi. Najua mimi ni korera, korera mjambo. Nitawaambia korera kwa sababu ya kuchukua wasichana yangu, lakini nitakuja na vijana kutoka huku na wao wasikie, na wao pia wapate mabibi kutoka huku, ndio tumalize ukabila Kenya hii. Baba atazungumza kwa sababu tumeelezwa kutoka hapa kuna mchango maalum, lakini pia sadaka yetu tutatoa, si ni kweli? Na mkituhitaji tutarudi. Kuna kijana yangu mmoja anaitwa Shemo Mbati. Shemo Mbati is one of the trainers. Anatoka kwa constituency ya Bobasi. I remember Governor, I think we were supposed to come with my friend Shem tusaidie kanisa Katoliki pia in the neighboring constituency. Mjumbe wake Mheshimiwa Obiri ni wa chama cha Wiper. Na kwa hivyo sisi ni jamii ya Azimio, na tukija twaja kwa unyenyekevu na kuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mapenzi yake, hasa kwa upande wa kupata haki Kenya hii. Hali ya demokrasia Kenya hii na hata bara nzima la Afrika iko hatarini, hatarini kabisa hali ya demokrasia. Kwa hivyo sisi chini ya katiba yetu ya 2010 tuamue kama vile Wakisii, korera zangu wameamua kulinda demokrasia. Mheshimiwa Simba Arati, nakupa heko kwa kusimama, pongezi kwa kuteuliwa kama vice chairman wa ODM. Mimi nakujua, wakati mwingine kule Nairobi tukilemewa na maandamano tulikuwa tunamulilia Simba Arati. Kumbe alienda nyumbani Kisii na huku ameweka kila juhudi. Kijana mdogo huyu Barongo, we congratulate you, we will support you kwa mawaidha na kwa vyovyote vile. Ukiona Baba Raila amekuja kwako ni baraka tupu. Kutoka hapa hakuna kurudi nyuma. Na vile vile viongozi wa chama ama mwelekeo wetu wa Azimio la Umoja One Kenya, kaeni strong, lindeni demokrasia. Nilisema hata Afrika nzima kuna shida. Upande wa West Africa kule nasikia nje yaitwa Burkina Faso, nyingine yaitwa Mali, ingine yaitwa Niger, zimepinduliwa na majeshi, na juzi Gabon, mpaka rais wa Ufaransa ndugu Raila akanukuliwa akisema kuna military coup pandemic. Ni kwa sababu ya kuhujumu demokrasia. Watu walijua, kwa mfano, rais wa Gabon hakushinda, akapinduliwa na walinzi wake, na akaanza kusema huku nje pigeni kelele, kumeharibika, nimeng'olewa mamlakani. You know, there is a problem in Africa. Zote tulikuwa tukitarajia msimu huu will be what they are calling silencing the guns, milio ya bunduki ikome Afrika. Lakini baadaye hata hapa Kisii na Kenya tunapigwa risasi, live bullets, kwa kufanya haki yetu ya kikatiba. Tuko hapa kuwahimizeni, msife moyo, Mungu yuko, Nyasaye halali, na yeye ako pamoja nasi. That is why we say God is good all the time. Ama sivyo? Mungu yu mwema na kila wakati. Msifadhaike, msiogope, fanyeni haki yenu ya kikatiba.
Na Raila na sisi wenzake tuko pamoja nanyi. Kwa hivyo msione watu wanakuja wanakimbia huku na kule, na serikali ni mbili. Governor Simba Arati, chukua msimamo. And I want to thank you for that assurance. Kwanza Nyanza, the original Nyanza will stay in Azimio, na hakuna mtu anaweza kupindulia mambo haya. Kwingineko Kenya hii tunawaangalieni nyinyi. Wengine wanasema oh, sijui baba anastaafu, sijui nini, sijui wengine wanalima kule, wanasema wanachukua kisehemu fulani. Who doesn't know the sacrifice my brother Raila has made in this country? Kwa upande wa devolution, ugatuzi huu, na atakuja kuelezeni hivi karibuni, ndio tusonge mbele. Amesema hapa treasurer wa ODM, my friend, akasema, you know, Governor, before we talk about 2027, we must settle 2022. Na ndio sababu tuko kwa mazungumzo. Ajenda imewekwa wazi. Ajenda moja ni hiyo imetajwa hapa kwamba lazima kuwe na electoral justice. Hiyo sio kusema tu tuweke makamishna wengine ambao wana tabia hiyo ya kuibaiba kura, lakini we want to get the electoral justice including opening of the server. Kila kitu kiko mbele yetu. Na Raila ameniambia tukienda tuangalie macho tuone they don't mean business. We have no time to waste for this country. We have no time. Hawa watoto wanahitaji. Gavana hapa amenijulisha sasa hivi, Gavana Wanga, kwamba vijana wanaenda university wanaitishwa 300,000 shillings ukasome degree. Pesa zitatoka wapi? Na hali ya maisha ndiyo hiyo. Angalieni bei ya shilingi imeshuka chini, interest rate zinaenda juu. Clearly there's a problem in our country. Na lazima tuzungumze. Ndio tukasema cost of living iko kwa meza vile vile, gharama ya maisha, gharama ya maisha. Hata ingawaje nyinyi mnapata mvua kwa wingi, si bado mna njaa? Si mnanunua sukari? Terrible. Kumbe mnajua Kikamba ya Kigusii. Kwa hivyo we will talk. Kwa sasa tumeleta salamu zetu, na kwa sababu tuko kanisani bado, Father, thank you for your generosity. Porojo ziliisha. Nikakutana juzi na huyu anaitwa Koome, Inspector General of Police. Nikamjulisha, number one, your office is independent. Number two, ueleze wa Kenya kwa nini ulipiga vijana risasi wakafa kwa kufanya haki yao ya kidemokrasia. Mambo haya hawezi you can't wish away. We lost over 70 Kenyans. Tukawazika kila mahali. Na Kisii mkashinda kikombe cha maandamano. Mungu awabariki. I think I'll call my brother Raila. Kuja sasa uwasalimie hawa wa Kisii.
Thank you.